Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mtoto wa Diamond Platnumz, Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kwenye moja ya video hii ameonekana Princess Tiffah akiwa na mama yake, na Princess Tiffah bana alikuwa anajaribu alikuwa yani ni kama vile anaigiza kuwa yeye ni mtu fulani hivi, yani ni bilionea fulani hivi ambaye anajaribu kuseti mambo, anajaribu kuzungumza na wadau mbalimbali. Kuna mchongo fulani hapa alikuwa anauzungumzia kwenye moja ya video hii, video ambayo imewavuruga watu wengi sana. Wamekuja kuandika maoni yao, wengine wakidai ya kwamba mtoto huyu atakuja kusumbua sana, wengine wakisema kwamba asumbue mara ngapi wakati mpaka sasa hivi anatusumbua. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Anything, honey, I'll buy it for you. Gucci, Louis, anything you want, honey, I'll buy it. But I'm a business lady. Who was birthed?
What do you do?
I'm birthed as business. Honey, I need to make so many calls for work and do all those stuff to pay for all your things. Give me a second.
Clearly, clearly.
My work is calling.
Oh.
Yeah, we're ready to pay the bills and all that stuff for my mother. Okay, yeah, I got it. Oh yeah, all about that, I'll do it. Me and my husband are rich. Anything you want, on the loose. Okay, the desks are changing. All of that, yeah, okay. Give me a second. Let me talk to my mother. The meeting's at 8 o'clock, right? From 12 to 20 hours, right?
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo umeona Princess Tiffah anachokifanya hapo. Huyu mtoto ana kipaji kikubwa sana. Ukimleta Bongo Movie atafanya vizuri. Ukimpeleka kwenye swala la kudance yuko vizuri. Sijajua kwenye swala la kuimba. Nahisi na venye atakuwa vizuri sana. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba umeona Kiingereza cha huyu mtoto, lakini yani kanipita hadi mimi shangingi. Kanipita hadi mimi shangingi jamani. Akaweka emoji za kucheka, ila anaonekana Tiffah baadaye atakuja kutusumbua sana. Unaambiwa Tiffah anavyoonekana hapo baadaye atakuja atusumbue kinoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baada ya uchungu wa kuvunjiwa vyumba, baada ya uchungu wa kuvunjiwa nyumba, mama yako akajikusanya akawalea watoto vizuri sana, mama yao apewe pongezi. Akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa watoto wanasoma saa ngapi jamani? Akaweka emoji za kufyonza. Lakini huyu akaja akasema na washangaa wanaoshangaa Kiingereza cha Tiffah, yani ni sawa tu na kumshangaa mtoto wa Msukuma anajuaje Kisukuma wakati hao wanakaa wote na huko shule wanatumia lugha hiyo ya Kiingereza. Lakini huyu akaja akasema kwamba watoto wanaiga na kujifunza kutoka kwa wazazi wa watu wanaospendi nao time kwa muda mrefu. Unalolifanya jua tu mtoto wako atakiiga kutoka kwako. Tiffah anakopi na kupaste from Zari. Akaweka emoji za kucheka, anamuiga mpaka zile ati lo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba asumbue mara ngapi, katusumbua toka tumboni kwa mama yake mpaka sasa hivi anacheza mapiano. Akaweka emoji za kucheka, bado anatusumbua tu. Lakini huyu hapa mashallah hadi raha kwa kweli, nimependa mie and my husband. Lakini we naye mshamba sasa aje kusumbua kwa sababu ya Kiingereza au Kiingereza lazima ajue, maana yupo Sauzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kweli atasumbua sana huyu binti Nasibu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ataliwa na wahuni. Humu humu baba yake akiwa anaona, subiri tu muone.
Lakini mimi nacheka tu, sielewi kitu, yani kama mama denge, kama mama degedege. Lakini huyu hapa akaja akasema uwe unasafiri jamani, mimi niko Zambia. Akaweka emoji za Zambia. Akasema kwamba Lusaka hata hicho nacho huwezi, lakini shangingi hata kubisha. Akaweka emoji za kucheka, kwa kimombo tu hujui, utajulia wapi sasa? Naambiwa shangingi wewe, hata kubisha tu kwa kimombo hujui, utakuja kujulia wapi wewe? Lakini huyu akaja akasema kwamba ataishi Kinondoni Mwananyamala huyo, lakini very, very active, very active. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaniacha mbali sana Paula wa baba wa baadaye huyu, kwani kanalewa, sielewi vibe lake jamani, kiboko azali anakuja taratibu. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto atasumbua kweli, iko level nyingine, vile wazazi ni masimoka, atatusumbua sana. We subiri uzalishwe tu. Naambiwa we subiri uzalishwe tu. Mimi nimemaliza UDSM degree sijaelewa jamani. De. Lakini atakuaga kama bana bana. Lakini hapo akanipiga kashakata simu, alafu anaendelea kuongea na simu tena. Yaani anaweza Kiingereza huyu mtoto ana kipaji kikubwa sana huyu Tiffah, akishavunja ungo tu atatunyoosha kashaanza dharau akiwa umri huu. Naambiwa Latifa Tiffah akishavunja ungo tu lazima mnyoke. Kama ameanza madharau akiwa na umri huu, itakuwaje sasa jamani? Hebu andika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.